Kwa majina naitwa Staff Sergeant Wilson Bazili Mwageni. Kutokana na taaluma yangu ambayo nimefundishwa ndani ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa hiyo jambo kama lile ni kitu cha kawaida kwangu mimi. Kwa mgeni labda itakuwa kwake ni ngumu, lakini kwa taaluma ambayo niliyokuwa nayo kwangu naona ni kawaida, kwa sababu kazi yangu kubwa ni kuokoa maisha na mali. Nakumbuka ilikuwa saa 3 nilikuwa nimefika nyumbani. Kipindi hiko nikiwa sergeant nilipigiwa na senior mwenzangu ambaye ni sergeant, akaniambia, mkuu wa kambi, kuna tukio la moto Lake Oil Kigamboni pale Farm Tank, utekelezaji. Nikamjibu tu sawa afande, utekelezaji. Kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, ilibidi nikodi bodaboda iniwaishe. Nilikwenda eneo la tukio, na unajua ikiwa ghafla huwezi ukasema kwamba ukumbuke, yani mtoto anatumbukia, anataka kutumbukia kwenye shimo, eti sijui ngoja nikatafute ngazi au nikatafute kamba hapa. Kama kuna uwezekaniko okoa kwanza, hafu vitu vingine vinakuja baadaye. Kikubwa mimi nilifanya vile kwa sababu nilikuwa sijajiandaa kivifaa, niliingia vile nilivyo kwa sababu light tunge delay kwenye lile tukio. Nasema Dar es Salaam ingekuwa ina matatizo. Sasa hivi ingekuwa magazeti, vyombo vya habari vya nje ya nchi vingekuwa vinauza kwamba Tanzania imetokewa na gharika hii. Kwa hiyo ndio maana hata wakati nakwenda kumaliza lile kupambana na lile tukio, niliweza kumwaga bosi wangu. Nikamwambia afande, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaitwa aingie kule ana robe. Sasa nikamwambia afande, mimi nakwenda kufa, utapeleka salamu kwa familia yangu. Nashukuru kutokana na ujasiri wa mazoezi ya kijeshi tunayopewa na baraka za Mwenyezi Mungu, aliniongoza. Nilikwenda, niliingia na nilikuwa sina hata gloves, lakini nikaenda nikafunga. Valve ilikuwa ya moto, nikasema hata kama. Na kikubwa niliwaelekeza wenzangu, nikawaambia kwamba mimi ninavyokwenda naombeni mniangalie, halafu branch elekezeni mgongoni, mwe mnanimwagia maji, kwa sababu tulikwenda watatu. Wenzangu walikuwa full equipped, lakini walishindwa ile kazi kwa sababu joto, hewa ilikuwa nzito na joto liliongezeka. Wale walishindwa kuendelea, wakakimbia wakaniacha. Mimi nikasema mimi nitafia hapa. Kwa nini? Ninachokifanya ni kwamba nilikuwa najaribu kuokoa taifa. Ndio maana tunaita unatakiwa askari yote kwanza unatakiwa uwe mzalendo. Kama si mzalendo huwezi ukafanya vitu kama vile. Na kwa sababu nchi kwa ujumla na wananchi wanakuangalia wewe, sisi tumekuajiri kwa ajili ya kututumikia. Kwa maana hiyo unatakiwa ujitolee kwa lolote, hata kufa. Wapo askari wanaenda wanafia vitani. Tukumbuke mwaka 78, 79 vita vya Idi Amin na Tanzania. Kuna askari wengi waliokufa, lakini walikufa kwa ajili ya kutetea taifa lao, na walikufa kwa ajili ya kutetea taifa husika dhidi ya nduli Idi Amin. Na mpaka leo naona Tanzania tunasifika kwamba ni watu ambao wana uzalendo, iwe kwenye nchi yao hata na majirani zao. Tanzania imefanya kazi sehemu nyingi sana kwenda kuokoa. Tumeangalia Msumbiji, tumekwenda Zimbabwe na sehemu nyingine nyingi tu kwa ajili ya uzalendo kwenda kuokoa. Kwa hiyo kwa hilo mi naona kwangu ni kawaida tu kujitolea nife kwa ajili ya wengine waweze kuishi kwa raha. Na vile vile nimemsave hata Mheshimiwa Rais kodi yake pale ataipata vizuri, kwa sababu angeongoa mafuta unategemea nchi tungepata kodi. Nasema farm tank zile kwa sababu naweza nikasema ndio chanzo kikubwa cha mapato kwa nchi yetu, kwa sababu idadi ya mafuta yaliyopo. Let's say tukasema yale mashamba mafuta yote Kigamboni yangeungua, halafu moto ungekuja mpaka huku ng'ambo ya pili labda Kurasini, tungepoteza kiasi gani cha kodi ambayo ya kwetu sisi wenyewe ya serikali kwanza, bado yule ambaye anayeipatia kodi serikali. Kwa hiyo jitolee kufanya vile ufe, lakini wengine waishi kwa raha. Kwanza sikufikiria kwamba kama naweza nikapata cheo, kwa sababu hata unapoajiriwa huwezi ukaambiwa kwamba ukifanya vizuri tutakutunuku hivi na hivi. Hapana, wewe umeajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hizi nyingine zinakuja tu, lakini kikubwa mimi nipo kwa ajili ya kulitumikia taifa.